Ah, mjomba.
Ndio.
Habari ya jioni bana. Ndio, shikamoo.
Safi, habari. Habari kwema.
Ah, kwema kabisa si.
Aha.
Ndio.
Niambie mjomba.
Ah, mjomba, mimi nataka unielekeze kitu mjomba.
Niambie. Ni
Bana, yani hivi kwa nini CCM na wenyewe wasiweke timu za mpira?
CCM.
Manake vijana wa CCM tupo wengi. Kwa nini wasiweke timu za mpira na wenyewe? Kama CAF.
CAF.
Eh.
CAF ni chama cha mpira Afrika.
Ah, hapo mjomba sasa hapo unaanza kunidanganya hapo. Hapo mjomba unanidanganya CAF, yani CAF wenyewe si mwanzilishi ni yule nani yule mheshimiwa nani Lipumba.
Nakudanganya. Tulia wewe, hujui mjomba.
Kwa nini useme chama cha
Tatizo hujui mjomba. Unakaa wapi? Yaani CAF ni timu ni nani, ni chama cha mpira Afrika. Ha.
Hapo hamna se.
CAF.
Mjomba sasa kama
Mjomba, usidanganyike na maneno ya mtaani. Eti Lipumba, Lipumba. Lipumba ni mheshimiwa tu.
chama chake cha upinzani.
Ni CAF.
Sasa hapa tunabishana nini? Yaani hapo mjomba ukiniambia chama cha mpira Afrika eti ndio CAF. Au huo ni uongo mjomba. Yaani utasababisha hata nisikuamini. Kwanza mjomba, yani umesababisha kwanza sikuamini kuanzia sasa hivi. Yaani sikuamini. Ili la CAF tu umesema eti ni nani wakati wewe mwenyewe unajua kabisa. Haya, yaani wewe mwenyewe unajua yani mwanzishi wa CAF ni Lipumba. Alafu
Sio, CAF ni chama cha mpira Afrika. Yaani Africa nzima, ya ndio maana ina mpira, yani chama.
Lipumba anafanya kazi gani?
Kumbe yule si mfanyakazi wa serikali, si nani wanamuita, ila ni CAF.
Chama chake? Sasa mbona sasa tunashindwa kuelewana?
CAF jina, yule ni jina lile sasa la Africa nzima. Hapa si tunamjua Tanzania tu hapa. Yule tunamjua Tanzania tu hapa.
Kwa hiyo kuna CAF mbili.
CAF yani ambayo
Mjomba wewe umesababisha yani kuanzia sasa hivi yani hata yale maneno mengine yote uliyokuwa unaniambia mimi nakuamini sasa hivi sikuamini kwanza yani.
wewe umesoma? Wewe umesoma?
Ah bana mjomba bana hamna bana hapo umenidanganya bana.
Kasome mbele huko, kajifundishe vizuri wewe.
Ah hamna.
Wewe mjomba nini umekuja juzi tu unaanza kujua jua mambo mengine. Nenda huko.